Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Anko G, na leo bwana kutokea St. Joseph Secondary na kuletea fashion show ambayo imefanywa na wanafunzi kutoka katika shule hii. Bwana, katika fashion show nilitamani kabisa niweze kukuletea kinagaubaga fashion moja baada ya nyingine, lakini kwa sababu ya copyright na nini sitoweza kufanya hivyo. Hivyo utakuwa unasikiliza sauti yangu na mwisho wa siku utakuwa unaona video clip zikiwa zinapita. Na kwa kwanza kabisa naanza na fashion show kutoka kwa walimu kama ambavyo unaweza ukawashuhudia hapa wakiwa wamevalia kiwalimu kabisa. Lakini pia mwalimu hawezi kuwepo bila mwanafunzi. Kwa maana hiyo fashion show hii hapa ambayo nafungua nayo inawalenga walimu na wanafunzi vile ambavyo wanakuwa kama ambavyo unaona hapa. Lakini wanaofuata bwana, unajua afya zetu ni za muhimu sana. Naamini unaelewa kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa daktari na kuna mtu anaitwa nurse. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia, basi daktari na nurse wakiwa wanatuonyesha fashion kama ambavyo unaona fashion ya kidaktari na kinesi namna hiyo. Lakini fashion show ambayo inafuata wakati huu ni fashion ya watalii. Unajua watalii ni moja kati ya watu ambao wanaingiza kipato kikubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo watalii pia wanakuwa na muonekano kama huu ambao unaushuhudia hapa. Lakini fashion ambayo inafuata tena, kama unavyojua zile samani za nyumbani, ili nyumba iweze kupendeza, basi utamhitaji fundi seremala, atakupendezeshea nyumba yako. Basi seremala anakuwa na muonekano kama huu. Lakini bila kupoteza muda, fashion show ambayo inafuata ni kutoka kwa fundi ujenzi. Bwana, tuna majengo, tunaishi kwenye mijengo, na hawa ndio ambao wanafanya tuishi katika mijengo. Fundi seremala namna hiyo kama ambavyo unamshuhudia kabisa akiwa amependeza katika vazi lake, na mafundi seremala wanaonekana hivi. Bwana, show, mambo ni moto, mambo yako vizuri kabisa. Lakini bwana, kama unavyojua katika ofisi kunakuwa kuna boss, alafu kunakuwa kuna secretary au muhasibu kwa lugha nyingine. Au nitakuwa nimekosea nini? Okay, hivyo hivyo na mimi umeelewa. Lakini lazima ukutane na boss pamoja na secretary wake ama muhasibu wake ambaye anahakikisha document kabla hazijamfikia boss, basi anazikagua, anazipitia na nini, mambo ya mahesabu na nini, mambo ya kusaini nini, anakuwa yupo karibu na boss au anakuwa Bennett na boss namna hiyo. Fashion show ambayo inafuata bwana ni fashion show kutoka kwa ulinzi na usalama, namaanisha police, kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapa akiwa mkakamavu kabisa akionyesha na uwezo wake. Lakini pia mtazamaji, hapa alikuwepo OCS wa kituo ambacho sitokitaja, alifurahishwa na askari huyu hapa, akaja kumtia moyo, na alionekana akimnongoneza, sijui alimwambia nini, labda mzee baba kaza, ukitoka ujue unaweza kupata nafasi kama yangu nini, vitu vingine kama hivyo, na mimi umeelewa ya vitu kama hivyo. Lakini fashion show ambayo inafuata, kama unavyojua kuna wale wanaita kina Mayele, kina Aziz Ki, kina Phil na wengine. Basi hapa tunaye mcheza mpira wa miguu kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapa, mchezaji wa mpira wa miguu akiwa na jezi zake, lakini pia akiwa na mpira. Tunaendelea na fashion show. Mtazamaji, labda nikaanza kukuuliza swali afu uta comment hapo chini. Ushawahi kusikia kitu kinaitwa mkenyero? Mkenyero. Basi mkenyero bwana, hii kitu inapatikana sana maeneo ya hapa Uangazani. Waangaza wanavaa sana kitu kinaitwa mkenyero, lakini ukienda pale nchini Rwanda wanavaa kitu kinaitwa mkenyero. Ukienda pale maeneo ya Burundi pia wanavaa kitu kama hii. Kwa hiyo hii ni fashion kutoka ukanda huu hapa wa nchi hizi tatu, kwa maana Tanzania, Burundi na Rwanda wanavaa vazi hili hapa. Basi nitoke kwa fashion show hiyo hapo, nisogee mbele zaidi. Baada ya kuona vazi la mkenyero, basi naenda mbele zaidi bwana. Unajua yale mambo ya kuchikuchi otae, mambo ya Kihindi bwana, mambo ya India kule.
Tunaona hapa wakiwa wamevalia mavazi ya Kihindi kama ambavyo wao wamedesign. Mimi sijui, ila we comment yako itakuwa ni ya msingi sana ukiona jinsi ambavyo wamevaa Kihindi namna hiyo. Basi nitoke kwenye fashion show hiyo hapo, nisonge mbele zaidi nikuoneshe fashion show nyingine. Mimi sijui, ila nitasema kama ambavyo wao wamesema kwamba hili ni vazi la Kinigeria. Unawaona mabinti wawili wakiwa wamevaa hivi ambavyo wao wanatuambia ni vazi la Kinigeria. Bwana, mimi sina maongezi sana hapo, natoka baada ya kuona vazi la Kinigeria na songa mbele. Bwana, fashion show ambayo inafuata hapa tunaye bibi harusi huku katika ukanda huu wa Uhangazani kwa maana ya Ngara, ukienda Burundi, ukienda Rwanda, nilienda mpaka kule maeneo ya Bukoba na wapi pale Kyerwa, na pale Karagwe, wao wanasema mgore au umgore, bibi harusi akiwa na best wake namna hiyo. Naamini kabisa una enjoy, lakini comment yako ni ya msingi sana kuweza kuiacha hapo. Nasonga mbele baada ya kutoka hapo na kupeleka kwenye vazi la Kihangaza. Lakini nikisema vazi la Kihangaza bwana, unajua utamaduni wa hapa kwa Wahangaza, ukienda Burundi utaukuta kidogo, ukienda Rwanda utaukuta kidogo. Basi vazi lao namna hii ukiangalia kijana na binti wakiwa wamevalia au wakiwakilisha vazi la ukanda huu hapa. Bwana, baada ya kukuonesha fashion show ya Wahangaza, na nilikwambia Warundi pia na Wanyarwanda wanavaa hivyo, si ndio? Ya, nasonga mbele. Kuna mfalme hapa, kuna malkia hapa, lakini kuna bodyguard. Bwana, kumbe wafalme wanavaga hivi, mimi sielewagi eti. Lakini mimi naamini comment yake itakuwa ni ya muhimu sana kama ma king au wafalme na malkia zao wanavaa hivi, lakini pia wanakuwa na mabodyguard ambao wamevaa hivi. Mimi siwezi kuliongelea sana, ila wewe unaweza ukaongea au ukaandika comment yako hapo chini katika channel yako pendwa kabisa ya Simamia TV. Bwana, namaliza fashion show kwa hii hapa. Sasa hii sijui niseme Miss Kagera, sijui niseme Miss Ngara, sijui niseme Miss Rulenge, mimi sielewi. Lakini fashion hii hapa ambayo namaliza ni Miss, kama ambavyo unaweza kumuona akiwa katika muonekano wa kimodo, lakini pia akiwa amevaa mavazi yake ya kimisi. Basi mpaka hapo sina la ziada, namaliza show hivi na achia ngazi namna hiyo. Ulikuwa nami Uncle G na hii ni Simamia TV, lakini pia simamia.com ipo kwa ajili yako na Simamia TV Plus pia ipo kwa ajili yako. Unaweza ukatembelea sehemu zote hizo ukapata mambo mazuri, iwe ni burudani, elimu, habari na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini usisahau pia kusubscribe katika chaneli zetu zote za Simamia TV na Simamia TV Plus.